Elie Mpanzu pewa alama tatu, haikubaliki shehe. Elie Mpanzu anatakiwa apime umri wa wachezaji pale Yanga Afrika. Yanga hawana exception, hawana namna ambavyo hii mechi wataweza kuiepuka brother. Waje uwanjani tumalizane kistaarabu, waache vizigishio, waache vizigishio.
Kama nyie mlikimbia nao wamekimbia, nyimbo mmekimbia,
Mwaka 2021 walitukimbia wao, sisi tukaleta timu. Leo imepita miaka mitatu, miaka minne, wakakimbia, wamekimbia wao tena. Waite timu,
Dr. Nyimbo mmekimbia, mngeleta timu.
si hatujakimbia
Mazoezi ya nusu saa kule yangetosha kuwapa ushindi dakika 90.
brother. Namna ambavyo tulivyokuwa treated pale Benjamin Mkapa siku ile, utafikiri sisi ni timu kutoka taifa lingine la ughaibuni. Tutaka tuwaoneshe Watanzania sisi Simba ni kina nani, tuwakumbushe tu kwamba sisi Simba ni kina nani. Ndio maana Simba tulikuwa na uwezo kucheza ile mechi, Simba tulikuwa na uwezo kucheza ile mechi, ila tulikuwa tunataka tuwakumbushe tu hawa mashabiki wa mpira wa miguu hasa Yanga Africa kwamba naye Simba ni kina nani. Tulikuwa tunataka hicho heshima. Unajua ukicheka na nyani utavuna mabua. Waswahili wanasema huu si mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukimchekea sana mbwa ukizoea naye atakufuata mpaka msikitini. Yes, kwa hiyo tulikuwa tunataka kutengeneza ni just heshima ya klabu ya Simba. Mimi niseme tu mechi itachezwa, dabi itachezwa, tarehe itapangwa na dabi itachezwa. Nakwambia hizi ni kelele tu ambazo wanapiga, zina mwisho wake. Hii migomo haina maana. Nimesikia wazee wa Yanga leo, lakini nimesikia wazee wa Yanga kule Zanzibar, nimesikia Dodoma nao na matamko yao. Ni kelele tu ambazo wanazipiga ambazo zina maana. Si unasikia leo wanasema, unasikia hatuchezi. Kelele za wazee na mashabiki wa Yanga wanagoma, wanamgomea nani? Wao ni klabu ya mpira, unasikia? Kwa hiyo mimi niseme tu hizi kelele tumezisikia, lakini hazina mantiki yoyote. Leo hii wanamwona Wallace Karia ni mbaya, mashabiki wa Yanga wanasahau Wallace Karia ama favor ambayo amewapa kwenye nchi. Hakuna klabu ambayo imenufaika na utawala wa Wallace Karia kama klabu ya Yanga.
Pesa gani? Pesa gani?
Klabu ya Yanga kuna kipindi ilishindwa kusajili timu ya vijana kama nakumbuka. Unaelewa vizuri? Hicho kipindi taratibu zinasema klabu itakiwa kushuka daraja, lakini busara ya Wallace Karia na wazee wake hawa kina Steven Mguto wakainusuru Yanga kushuka daraja. Unaona vizuri? Yanga ilikuwa haijasajili timu za vijana kama agizo lilivyotaka la kikanuni. Vilabu vyote vilivyoshiriki ligi kuu walitakiwa na timu za vijana. Yanga mpaka ligi inaanza hawana timu ya vijana waliosajili, lakini busara ikatumika, wasishushe Yanga iendelee kuwepo na ikapewa muda wa kusajili timu ya vijana. Hiyo kazi yote ni ya Wallace Karia. Kuna kipindi hapa kuna makocha wao walikuwa hata kukaa kwenye benchi walikuwa hawaruhusiwi. Kocha Nabi kama nakumbuka, kuna mechi wamekuwa kucheza South Africa, ilikuwa wakati South Africa. Kocha Nabi aliruhusiwa kukaa kwenye benchi. Cedric Kaze alipaswa ndio apewe replacement kwa sababu coach UEFA license ya kocha Nabi kwa hapa Tanzania ndio CAF B license. Ikiwa UEFA Pro license ndio CAF A. Hasa alikuwa haja update kuna system ya wapi ya chama cha mpira miguu Belgium, kule kwao Belgium. Unaona, ikabidi sasa shirikisho la mpira wa miguu lifanye jitihada za juu chini kupitia Wallace Karia. Nakumbuka watembelea mpaka kule kwao kule Cape Town, wafanye juu chini kuwasiliana shirikisho la mpira wa miguu Belgium waweze kwa sababu waweze kuzi-update taarifa zake haraka usiku ule ule, ili kesho yake kocha Nabi akakae kwenye benchi la ufundi Yanga acheza kimataifa, kama nakumbuka mechi. Unaona vizuri? Hii yote favor ya Karia na usiku ule akafanikiwa kwa nguvu ya nani? Ya Karia. Lakini leo hawataki kumheshimu Karia. Lakini unakumbuka kuna mkutano mkuu sijajua ni wa 8 au wa 14 uliofanyika, nimesahau kidogo, uliofanyika Arusha juzi wa TFF, kama unakumbuka. Rais wa Yanga Africa anaingia mjumbe wa TFF moja kwa moja kwa cheo ambacho anacho. Lakini pia mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu naye anaingia moja kwa moja kama mjumbe kwa ndio mkutano. Mangungu mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba pamoja na Hersi walikubaliana kwamba Rais Karia ni mitano tena, manake minne tena, na wakakubali kwamba ni kiongozi mzuri, wakatoa sifa nyingi sana pale, na kweli kwa mazuri ambayo Karia amefanya tumeyaona, na wengine wakafuata wakampa, wakapewa, wakampa, yes, wakasema okay, tukubaliane wajumbe wote kwamba mwaka huu uchaguzi
Na wengine wakapata hewa, uchaguzi hamna, hamna,
huyu jamaa aendelee tu, uchaguzi ufanyika maeneo mengine, lakini siku na leo huyo rais anakuja kuaminisha watu, huyo rais wa Yanga kwamba Karia hafai.
lakini hajaongea bwana rais wa Yanga.
Wanafikiri haya yanaendelea, nani kawatuma?
Nani kwani kawatuma?
Nakuuliza,
Wazee leo wamesema wao ni timu yao, wao kama timu yao ndo wameamua, na
ndiyo ni timu yao. Msimamo wa klabu ya Yanga unasemaje?
viongozi wasihusishwe
Msimamo wa klabu ya Yanga ambao ni kamati tendaji iko chini ya nani?
nchini.
Siko chini ya rais wa Yanga ambao ni Hersi Engineer. Hiyo kamati tendaji itoa msimamo wake. Si uliusoma notice, taarifa kwa umma ambayo inasema maadhimio yao ni kwamba hawatopeleka timu uwanjani tena kama imeisha mechi namba 184 ya dabi ya tarehe 8.
Kupeleka timu kama mechi yao imeisha
Wao wamemaliza kwa barua yao na wakasema kwamba wanataka alama 3 wapewe na magoli 3, na wakasema hawatopeleka timu uwanjani tena kwenye mchezo unaohusiana na dabi kwa msimu huu, wao wamemaliza.
kwenye barua yao.
Huo ndio msimamo wa kamati tendaji ambayo bosi wao nani? Rais wa Yanga. Manake haya yanayoendelea ni matakwa ya rais wa Yanga na kamati tendaji yake. Ndio maana kila mwanachama wa klabu ya Yanga akisimama anasema tunaunga mkono viongozi wao. Maanake viongozi wao leo wakisema kesho mechi inapelekwa, hakuna uwanjani, hakuna kiongozi mwanachama yote au mzee yote atakikataa.
Leo wamekataa, wamesema hata kama viongozi wakasema kuna mechi wao.
Hizo ni kauli tu na ni maneno tu kwenye kanga, hata ni maneno ambayo hata kwenye kanga yapo, lakini kiuhalisia akitoka leo Hersi Engineer na kamati tendaji wakasema wananchi, mechi tupeleke uwanjani, hakuna mwanayanga yote atakayekataa. Timu itaenda uwanjani, dabi itapigwa na nchi itakuwa na amani na maisha yataendelea. Kiufupi ni washauri hawa wenzangu kina Yanga hawa ni washauri kwa sababu ni wenzangu, ni wenzetu hawa, kwa sababu Simba na Yanga ni kula doto. Niseme tu kina Godi hawa, kina Mwalimu Yanga, kina Kevo na hawa watani zangu wa Yanga waache jaziba. Mpira wa nchi hii una historia kubwa, ulikotoka ni pakubwa. Tumetoka katika mazingira magumu, hapa tulipo kidogo kuna unafuu. Tunaelekea sasa kwenye nchi ya ahadi.
Na vizuri, waache vizingishio, waache migogoro, waache maneno, watumie hekima na busara, waje uwanjani, mechi kipangwa, tucheze dabi ili kila mmoja akipata matokeo kwenye ile mechi aondoke aseme kwamba nimemfunga Simba kwa quality. Unaona vizuri? Hata kama leo wao wakichukua ubingwa hautakuwa na maana kama hatucheza hii mechi ya pili. Hata kama sisi tukichukua ubingwa hautaita mantiki kama hatujamfunga Yanga. Sisi kiu yetu ni kumfunga Yanga na uwezo huo tunao kwa sasa hivi. Kwa hiyo binafsi waache marumbano, marumbano hayawezi kuwasaidia, na siku zote hatuwezi kujenga nchi au kujenga jambo kwa migogoro. Lazima turudi mezani, tukae, tuzungumze, tuone mpira wetu. Mpira wetu kila mmoja anamhitaji. Unamhitaji Karia, unamhitaji Yanga, unamhitaji Simba, unamhitaji Mguto na wadau wengine. Haya ambayo yanaendelea yasiwe sehemu ya kwanza kudhalilishana, au pili kushushiana heshima, tatu kukosoana, nne kuonekana kwamba sasa watu hawafai. Yes, kwa sababu anayejua mchango wa mtu ni mtu anayejua mchango. Kama wewe hujui mchango wa mtu, huwezi kujua tu maisha yako yote. Kwa hiyo tusianze kunyooshana vidole kwamba wewe huwezi, hufai, huyu hufai. Sio muda wake. Muda wake saizi ni kwamba wao waandae timu, walete uwanjani, wasiweke mpira kwa pani wakakimbia, walete mpira waje uwanjani ili tukiwa wakitufunga watufunge kwa uwezo, na sisi tukiwafunga tuwafunge kwa uwezo.
Dokta, nyie wewe ni mtu wa mpira. Mnakubaliana kwamba kwa sasa mpira uongozwe kwa kanuni ama kwa busara kama jinsi ambavyo mwenyekiti wa bodi ya ligi amezungumza jana?
Labda nikuambie kitu kimoja, maisha duniani yanaongozwa na vitu viwili,
Sheria,
umeelewa? Na vitu,
sheria na kanuni.
kuna sheria alafu kuna hekima na busara. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaongoza dunia. Kuna kesi moja mimi nimeshawahi kuihudhuria, umeelewa? Na nimeshawahi kuisoma kwenye mahakama kuu, ambayo kuna mtu aliua, unaelewa? Yaani kuna mtu aliua, alikuwa na kesi ya mauaji, ambao kesi yake alikwenda mahakama kuu akahukumiwa ya kifungo cha maisha, unaelewa vizuri? Akakata rufaa kwenda mahakama ya rufani, ambao mahakama ya rufani huwa inasimamiwa na majaji watatu mpaka wanne kikao. Wakati nakwenda kwenye rufani ya mahakama kuu ya rufani, wakati na majaji wanasikiza rufaa yake, jaji baada ya kujitetea, jaji amuuliza umekaa gerezani miaka mingapi? Akamwambia, mheshimiwa jaji, nimekaa gerezani miaka 17. Miaka 17. Mheshimiwa jaji akamwambia, jitetee, hebu jitetee, usiendelee na adhabu yako ya hukumu. Vile bwana akajitetea sana, mheshimiwa jaji, nimeshatumikia mahakama adhabu miaka mingi sana, najutia nilolifanya, ingawa nilifanya bila kusudia na vitu vingine. Mheshimiwa jaji, naomba huruma yako. Baadaye yule jamaa mahakama kuu ya rufani ikamwachia huru. Mimi nikatoka nje nikaenda kuuliza, jamani, mheshimiwa jaji ametumia sheria na ipi kumwachia mhalifu wa mauaji huru? Akaniambia wakati mwingine jaji huwa na hukumu kwa kutumia hekima na busara.
Sio sheria. Unaelewa vizuri? Anaweza kakuona umekaa gerezani miaka 30, ulishajutia kosa lako, kuna rupu ya wewe kuchomoa kwenye shtaka na ukasamehewa na ukawa nje. Kwa hiyo sio kila kitu dunia hii leo kinaendeshwa kwa sheria, kwamba lazima sheria ifuatwe. Ingekuwa hivyo usingekuwepo, mimi nisingekuwepo. Sisi tunakosea sana mtaani, lakini kuna hekima inafanyika, makosa yale yanafunikwa, maisha yanafanya. Hata hapo, hata serikalini, serikali yetu inaendeshwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio katiba mama hiyo, ambako chini kuna hiyo tunasema principal legislations, sheria ndogo ndogo zinazofuata hapo. Lakini zote hizo sifikiri zinafuatwa. Kuna wengine hawazifuati, lakini hekima tu inatumika kuwabeba, sogea twende, sio nzuri.
Lakini
Pamoja na kwamba ingekuwa tunataka tufuate kanuni, hata hii Yanga unaona wewe leo hii Yanga mwaka 2021 ingeshuka daraja. Steven Mguto amezungumza kwamba kuna timu Yanga ingeshuka daraja kipindi kile kama tungefuata sheria, lakini kuna hekima itumika, na ndicho ambacho tunakizungumzia sisi. Okay, leo mimi na furaha gani Yanga ingeshuka daraja? Nitacheza nayo dabi? Mimi raha yangu ni kubishana kina Godi Yanga, ndio raha yangu. Akija Godi Yanga, Mwalimu Yanga, Kevo, tunabishana mpaka jasho. Hawakiwa hawapo ligi kuu, tabishana nani? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba uwepo wa Simba, uwepo wa Yanga unafaa.